Wizara ya Utalii imetangaza kwamba serikali inahitaji zaidi ya Sh7bn kushughulikia mrundikano wa madai yanayohusiana na migogoro ya binadamu na wanyamapori kote nchini. Tangu mwaka 2022, serikali tayari imelipa fidia shilingi bilioni 3, lakini fedha zaidi zinahitajika ili kufuta madai yaliyosalia. Wizara hiyo imehusisha mrundikano huo na kuchelewa kutoka kwa serikali iliyopita ambao walilipa fidia mara ya mwisho mwaka 2018. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia kilio cha wananchi kuhusu kuchelewa kwa serikali kuwalipa fidia waathiriwa wa migogoro ya binadamu na wanyamapori, serikali imetangaza kuanza mchakato wa kuhakiki madai ya kutoa fidia.
Since the government came into power, we have paid about 3 billion, and the pending bill is still quite high because there was a backlog from 2018.
Akizungumza katika msitu wa Mount Kenya, kaunti ya Nyeri, wakati wa uzinduzi wa ua la umeme wa kilomita 60, waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano amekiri ucheleweshwaji wa mara kwa mara wa fidia hiyo.
But more importantly is to avoid the conflicts, and that's why you see the building of the fences, the provision of water, the use of technology, so that eventually we have coexistence rather than conflict.
This will be a 60-kilometer long fence that will stretch from here up to Nanyuki, where it will connect with the Mount Kenya Wildlife Conservancy, where we have already built a 10-kilometer fence a couple of years ago. Now, as of today, we have built 300 kilometers of fence on Mount Kenya.
Serikali imesema ujenzi wa ua la umeme wa msitu wa Mlima Kenya kwa ushirikiano na shirika la Rhino Ark ni sehemu ya juhudi pana za kukabiliana na migogoro ya binadamu na wanyamapori ambayo imesababisha madhara makubwa kwa jamii katika maeneo yaliyoathiriwa na shughuli za wanyamapori. Margaret Kimathi, NTV.